Sasa vita hii mwambie Dalali na Ahmed Ally hawaiwezi.
Oh, hawawezi vita.
Hii vita hawaiwezi. Hii vita narudia, hawaiwezi. Hii mechi yao tunaicheza kuhakikisha Simba anapoteza ubingwa.
Chebe, unasemaje?
Hii mechi tunaicheza kuhakikisha Simba anapoteza ubingwa.
Hii mechi ya Berkane na Simba
Yes, RS Berkane anakuwa bingwa. Iwe isiwe, iwe kwa viboko, iwe kwa pilipili, iwe kwa risasi, RS Berkane anakuwa bingwa.
kwa kuicheza.
Mimi Uchebe Yanga nitaongoza bogi hii kuhakikisha tunaicheza mechi dhidi ya Simba. Tunaicheza mechi dhidi ya Simba. Wafanye wanaloweza, walipue mabomu, warushe pilipili, wamwage upupu, watajikuna wao. Watajikuna wao. Sisi tunaicheza hii mechi ipasavyo. RS Berkane wametoka mbali, taifa kutoka Morocco, umenielewa? Wamekuja Tanzania. Sifa Mtanzania ni kuwa mkarimu. Mimi naenda kuonyesha ukarimu wangu dhidi ya RS Berkane kuhakikisha anakuwa bingwa kwenye uwanja wa Tanzania.
Kwa kuicheza mechi ya Simba.
Namba moja ndio jukumu langu kuhakikisha Simba anakosa ubingwa, na ndio furaha ya Watanzania,
Sasa mbona kama vile una kisasi unavyosema kwamba mtaicheza mechi yao. Kwa nini sasa mnaicheza mechi yao?
kwa sababu wao walishaanza kutufanyia figisu kutoka huko nyuma. Walicheza mechi dhidi ya Mamelodi, tulikaa kimya. Walicheza mechi dhidi ya USM Alger, tulikaa kimya. Leo kinachowauma ni kitu gani? Tunataka tukawashike kwenye mshono, wajue namna gani mshono unauma. Tunawatikisa kweli kweli na tunawapelekea moto kweli kweli. Hakuna kutuletea jeuri. Hakuna mwanaume zaidi yetu sisi. Sisi ndo wanaume, sisi ndo wasisi wa soka, sisi ndo tulianza kucheza mpira. Wao tumewafundisha. Watoto wa juzi hawa wanatuelekeza nini?
Yes, mlitumika kuleta uhuru tu.
Tulileta uhuru na tulileta soka hili. Bila sisi wao wasingelijua soka. Sisi tunaenda kuambia hivi, RS Berkane unakuwa bingwa kwenye ardhi ya Zanzibar.
Kumbe
RS Berkane unakuwa bingwa. Kwanza nikwambie, hawa madunduka au mambumbumbu FC ni wabaguzi.
kwanza tuambie. Hawa ni
Ni wabaguzi. Mabumbumbu FC, Makolo FC, Madunduka FC ni wabaguzi.
ubaguzi wao nini?
Ubaguzi wao uko hapa. Walisema mechi kienda Zanzibar hawachezi. Walikuwa wanabagua Wazanzibari kwamba hawako pamoja, hatuko nao pamoja kwenye swala la soka. Sasa mechi imepelekwa kule kwa mjibu wa CAF. Kwa mjibu wa CAF wanaanza kuandika vibarua vyao vipeperushi kwamba eti wamefanyiwa figisu.
Kaka.
Make bado hawaamini Wazanzibari kwamba hawana haki ya kuona fainali yao. Tunasema hivi, mimi Uchebe Yanga nikishirikiana pia na Wazanzibari pamoja na RS Berkane, mechi hii Simba afungwe kwa ubaguzi waliouonyesha. Simba afungwe.
Kwa nataka kusema Wazanzibari waunge mkono Berkane.
Waiunge mkono RS Berkane, wasiunge mkono Simba. Simba alishawabagua nyinyi Wazanzibari, waliona nyinyi hamfai, nyinyi sio kitu.
Uchebe Yanga wanataka kusema kwamba Zanzibar waikatae Simba na waiunge mkono RS Berkane kwa kauli zako unazosema.
Yes, mimi nasema na kwa msisitizo mkubwa kwamba Wazanzibari wote muikataeni Simba kwa herufi kubwa, muiunge mkono RS Berkane. Na mimi pia Uchebe Yanga nakuja hapo leo kuhakikisha tunaungana na Wazanzibari kuikataa Simba kwa nguvu zote, kwa sababu Simba wameshaonyesha ubaguzi. Simba wameshaonyesha ubaguzi kutoka mwanzo. Walishasema mechi ikienda Zanzibar hawatacheza. Mechi ikienda Zanzibar hawatacheza. Kwa hiyo Zanzibar hii fainali imekuja kwa mapenzi ya CAF. Bila mapenzi ya CAF mechi hii isingekuja kuchezwa Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga, wana Zanzibari, RS Berkane tuungane pamoja kuhakikisha Simba anatolewa kwenye haya mashindano, na huu ubaguzi wao waliokuwa wametuletea kutoka mwanzo ukaonekane sasa pale Zanzibar. Mimi rai na dua zangu zote naelekeza RS Berkane. Sala na dua zangu zote zielekee RS Berkane. RS Berkane achukue ubingwa. RS Berkane achukue ubingwa. Maana tunaona kuna kila sababu za figisu ambazo zinafanywa, kejeli na maneno ya vitisho yamekuwa ni mengi. Hii ikawe ni laana kwao, hii ikawe ni funzo kwao kutoka klabu ya Simba, ikapata anguko kubwa ambalo kila mtu atapata kulifurahia. Simba kibeba ubingwa yatakuwa ni matusi, dharau, hata CAF watadharaulika. Simba kibeba ubingwa Hata CAF watadharaulika. Naomba kwa heshima na taadhima, kwa kulinda nafasi ya CAF, kwa kulinda taifa la Morocco, RS Berkane awe bingwa na kulinda uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar na taifa la Zanzibar kama Tanzania visiwani. Simba asiwe bingwa, RS Berkane awe bingwa, ndio tutaona sasa nchi hii inapata amani. Vinginevyo hawa ndugu zetu watajiona wao ni Waarabu waliochangamka, hawatajiona kama ni timu inayopatikana Tanzania. Watatukataa kama walivyokataa kutoka mwanzo. Kwa hiyo naomba Wazanzibari msijaribu kuwaunga mkono Simba. Wazanzibari wote najua nyinyi mna akili timamu, mnajitambua, ni wasomi, hamjawa wajinga wajinga kama hawa Makolo, Madunduka, sijui Mambumbumbu FC. Hamfanani. Waache watoe vitisho, fainali ichezwe, lakini mwisho wa yote kombe liende Morocco na RS Berkane. Sio Simba achukue ubingwa. Hakika itakuwa ni vita. Itakuwa ni vita. Ubaguzi ulishaanza muda mrefu. Sisi tunasema kama wao walivyokuwa wanashabikia Mamelodi wakavaa na jezi zile za Oboto, lakini bado wakaja wakaishabikia USM Alger wakavaa na jezi zao. Sisi na sisi leo tunaenda kuvaa jezi za RS Berkane kutoka Morocco, tutaishangilia RS Berkane na kuiombea dua RS Berkane aweze kuwa bingwa. Simba sisi hatumtambui. Simba hatumtambui.
Mtambue.
Simba sisi hatumtambui. Simba tunayemtambua ambaye yuko Tarangire na Mikumi. Hapa anayepatikana Dar es Salaam wote ni mambwa tu. Dar es Salaam kama kuna mtu anajiita Simba, huyo ni mbwa kama mbwa wengine. Dar es Salaam hapatikani Simba. Simba haishi Dar es Salaam. Dar es Salaam anapatikana mambwa. Umenielewa? Mtaa Msimbazi ziko mbwa. Umenielewa? Viporo vya ugali vya wali vikibaki tunawapa hao mambwa wale. Ndio maana wanatuletea mambo ya ajabu ajabu. Sisi tunasema hivi, wakung'utwe kama mbokoko. Yaani RS Berkane, piga hizo mbwa kama nilivyowaambia mwanzo. Wamejichanganya kwenye ardhi yenu ya Morocco, pigeni bila kuwaonea huruma. Tena mnawafuata Zanzibar, pigeni bila kuwaonea huruma. Mkiwaonea huruma hao watawadharau, watawapa maneno ya kejeli. Hata hiyo ardhi ya Zanzibar inaweza ikapasuka.
Uchebe, kwa kumalizia malizia bwana, kuna maneno ya chini chini ya kusemekana kwamba kama Simba akikosa ubingwa ni lawama nyingi zinaenda kwa Engineer Hersi. Kwa kumalizia, unaona kusema?
Mimi nataka niseme kwamba Simba kukosa ubingwa ni lazima, sio hiari. Simba kukosa ubingwa ni lazima, sio hiari. Narudia tena kwa msisitizo, Simba kukosa ubingwa ni lazima, sio hiari, sio hiari.
Oh, yeah.
Na sio asija kasimama kuambia mambumbumbu wao kwamba wamekosa ubingwa sababu ya Yanga, wamekosa ubingwa sababu ya Engineer Hersi. Utakuwa ni ujinga na umbumbumbu mwingine. Wao wamekosa ubingwa kwa sababu ya wachezaji wao wabovu, wasiokizi viwango, wasiokuwa bora kama RS Berkane. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, huko kwingine kote kutakuwa ni kutapatapa, ni kutafuta sababu. Mambumbumbu amkeni, msiwe mambumbumbu mpaka mwisho. Kama wamewaibia hela za viingilio, na sio wamewaibia tu mambumbumbu wao, wametuibia hadi watu tunaojielewa. Kama wametuibia viingilio vyetu na kutudanganya kwamba mechi iko Benjamin Mkapa, wakati mechi ilikuwa inatambulika mwezi mmoja kabla kwamba itaenda kuchezwa Zanzibar, na akatuibia viingilio, tutanyoka nao. Lakini pia nataka tuambie kwenye hili sakata la kukosa ubingwa, kwenye sakata la kukosa ubingwa wasimuingize Engineer Hersi.
Ili sakata.
Engineer Hersi sio mchezaji wao. Engineer Hersi sio mmoja wa watendaji wao. Engineer Hersi ni mtu ambaye anajitambua, very smart guy. Ni mtu ambaye anajua mpira. That's why amekuwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Wanatamani Engineer Hersi asimame awaposti katika lipi? Mmekuwa mademu nyinyi. Mmekuwa mademu. Awaposti, mmekuwa demu wake. Puzi wa moja. Nasema hivi, wakikosa ubingwa Mambumbumbu FC wote, yani mashabiki wa Mambumbumbu, nendeni mkamfuate Dalali Ahmed Ally pamoja na Mudi